Subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen.
Zaburi mlango ule wa 50 mstari ule wa 13 hadi mstari ule wa 23, na mstari ule wa 23 tutasoma wote kwa pamoja. Je, nile nyama ya mafahali au ninywe damu ya mbuzi?
Mtolee Mungu dhabihu za kushukuru, mtimizie aliye juu nadhiri zako.
Ukaniite siku ya mateso, nitakuokoa na wewe utanitukuza.
Bali mtu asiye haki Mungu akamwambia, una nini wewe kuitangaza sheria yangu na kuliweka agano lako kinywani mwako?
Maana wewe umechukia maonyo na kuyatupa maneno yangu nyuma yako.
Ulipomwona mwizi ulikuwa radhi naye, ukashirikiana na wazinzi.
Umekiachia kinywa chako kinene mabaya na ulimi wako watunga hila.
Umekaa na kumsengenya ndugu yako, na mwana wa mama yako umemsingizia.
Ndivyo ulivyofanya, nami nikanyamaza, ukadhani ya kuwa mimi ni kama wewe, walakini nitakukemea, nitayapanga hayo mbele ya macho yako.
Yafahamuni hayo ninyi mnaomsahau Mungu, nisije nikawararueni, asipatikane mwenye kuwaponya.
Atoaye dhabihu za kushukuru ndiye anayenitukuza, naye autengenezaye mwenendo wake nitamwonyesha wokovu wa Mungu. Amen. Wajalie kuyakiri hayo kwa moyo wote, ili tukushukuru kwa ajili ya rehema zako sasa na hata milele, kwa Yesu Kristo mwana wako na Bwana wetu. Amen. Tusikie somo la pili kutoka waraka wa Wakorintho wa pili mlango ule wa 8. Waraka wa Paulo kwa Wakorintho, waraka wa pili mlango ule wa 8.
Kama wote wamepata semeni amen. Neno la Mungu linasema hivi: Tena ndugu zetu, taarifu habari ya neema ya Mungu waliopewa makanisa ya Makedonia, maana walikuwa wakijaribiwa kwa dhiki nyingi, wingi wa furaha yao na umaskini wao ulikuwa mwingi ulioongezewa utajiri wa ukarimu wao. Maana walishuhudia kwamba kwa uwezo wao na zaidi ya uwezo wao na hiari yao wenyewe walitoa vitu vyao, wakituomba sana pamoja na kutusihi kwa habari ya neema hii na shirika hili kwa kuwahudumia watakatifu. Amen.
Basi hili ndilo neno la Mungu.
Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana, dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Nikisema nitoe nini kwako Bwana nipate kushukuru? Naona nilivyo navyo Bwana ni mali yako. Nchi na vyote vijazavyo ni mali yake Bwana, dunia na vyote vilivyomo ndani yake. Nikisema nitoe nini kwako Bwana nipate kushukuru? Naona nilivyo navyo Bwana ni mali yako.
Twende kazini, maana shughuli yatuhusu sote.
Duniani hatukuja na kitu chochote na wala hatutaweza kutoka na kitu.
Duniani hatukuja na kitu chochote na wala hatutaweza kutoka na kitu.
Inuka, inuka wewe, twende kazini, maana shughuli yatuhusu sote.
Inuka, inuka wewe, twende kazini, maana shughuli yatuhusu sote.
Duniani hatukuja na kitu chochote na wala hatutaweza kutoka na kitu.
Duniani hatukuja na kitu chochote na wala hatutaweza kutoka na kitu.
Inuka, inuka wewe, twende kazini, maana shughuli yatuhusu sote.
Inuka wewe, twende kazini, maana shughuli yatuhusu sote.
Duniani hatukuja na kitu chochote na wala hatutaweza kutoka na kitu.
Duniani hatukuja na kitu chochote na wala hatutaweza kutoka na kitu.
Inuka, inuka wewe, twende kazini, maana shughuli yatuhusu sote.
Ni roho na wamwabuduo yawapasa kumwabudu katika roho na kweli. Haleluya, haleluya. Hebu nyosha mkono wako namna hii, tunakwenda kumwabudu Mungu. Thank you Jesus, thank you Jesus. Baba, ninakuabudu. Baba, ninakuabudu. Baba,
21. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ile ya 6 mstari wa 19 hadi ule wa 21. Nami nawatangulia kusoma. Msijiwekee hazina duniani, nondo na kutu viharibupo, na wevi huvunja na kuiba. Bali jiwekeni hazina mbinguni, kusikoharibika kitu, kwa nondo wala kutu wala wevi hawavunji wala hawaibi. Kwa kuwa hazina yako ilipo, ndipo utakapokuwapo na moyo wako. Amen. Tukae. Bwana Yesu asifiwe. Hebu punga mkono namna hii kama una amani. Amen. Sasa ukishafika nyumbani mwa Bwana, hebu sahau madeni, sahau kwamba Jumatatu unadaiwa, unatakiwa kurejesha, sahau kikoba pia. Hebu relax nyumbani mwa Bwana. Ni mahali ambapo unatakiwa ukae kwa amani, ni mahali ambapo utakiwa hata mtu akubane, ni mahali ambapo utakiwa hata mtu akunong'oneze akusumbue. Sawa eh? Hata kama mtu anakudai, atakusubiri ukitoka kanisani. Kama umeshatoka kanisani, naomba ile deni. Lakini pia kanisani ni mahali ambapo hata simu unazima ili usipate hata taarifa yoyote ya kukusumbua. Si ndio wapendwa? Au wengine hata tunazima simu tuko simu iko tunasubiri tu tupigiwe tutoke. Lakini nyumbani mwa Bwana na sisi tunafunga, hata kama kuna taarifa mbaya hatutapokea. Sasa tumekaa katika nyumba ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Ni mahali ambapo tunatakiwa tupate amani. Ni mahali ambapo tunatakiwa tujifunze wema wa Mungu. Lakini ni mahali ambapo tunatakiwa tukumbushwe yale ambayo yatupasa kutenda kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mwambie mwenzako usinibane. Hata kama kanisa ni dogo, kaa kwa kurelax hivyo hivyo. Maadamu umepata kiti, kaa vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mpango wa kuongeza, tutakaa vizuri pia zaidi. Mungu asifiwe. Tumepewa kutafakari neno la Mungu katika kichwa kinachosema uwakili wetu kwa Mungu. Uwakili wetu kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunapotaja uwakili wetu kwa Mungu, kila mtu ni wakili mbele za Mungu, kwa sababu kuna kitu ambacho Mungu amekupa, na kwa sababu Mungu amekupa anahitaji uisimamie, na kwa sababu anahitaji uisimamie, anahitaji pia uitolee taarifa ya kile kitu ambacho amekupa. Na jambo la kwanza alichokupa, na jambo la kwanza ni uzima amekupa. Kwa hiyo amekupa uzima, lakini pia amekupa vitu mbalimbali vinavyokuzunguka. Wengine ni wazazi, umepewa watoto, lakini pia wengine wamepewa baraka mbalimbali, kazi, biashara, kilimo, mifugo na mambo mbalimbali. Mungu ametupa sisi akitambua kwamba sisi ni mawakili wake, na sisi hapa duniani tunasimama kwa niaba ya Mungu. Kama jinsi ambavyo tunavyokuwa na kesi mahakamani, ili mtu aone kwamba yuko salama na ana mtu sahihi wa kumtetea, tunaona kwamba lazima anaambiwa leta, weka wakili. Kwa hiyo kuna wakili wa serikali, lakini pia kuna wakili ambaye atasimama kwa niaba ya yule mtu ambaye anatuhumiwa kwa kosa fulani, na yule mtu yuko safi na ana uhakika kwamba wakili wangu akisimama ana uwezo wa kunitetea na ana uwezo wa kujieleza kuliko mimi nitakavyojieleza. Kwa hiyo na ndio maana wakili ili asimame katika kesi yako lazima umueleze kila kitu, umueleze ukweli, hata kama umeona pia ni kweli nimeua, kuna 1 2 3. Sasa simama katika uwaji wako kuwa salama. Kwa hiyo mara nyingi yeye unakuta ndiye anaweza akahudhuria mahakamani, lakini yeye ndiye atakayesema leo naomba mtuhumiwa wangu asiseme lolote, maana hajisikii vizuri, na hakuna mtu anayemlazimisha. Kwa nini? Amesimama kwa niaba yake. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi hapa duniani tumesimama kwa niaba ya Mungu, na Mungu ametupa vitu mbalimbali kama baraka kwa ajili ya kuvitumia, lakini pia kwa ajili ya kuwasaidia wengine. Bwana Yesu asifiwe. Na tumesoma katika neno la Mungu habari za neno la Mungu ni hotuba ya Yesu Kristo aliyekuwa akizungumza pale mlimani, na anawaambia watu kwamba msijiwekee hazina duniani, mahali ambapo nondo na kutu vinaharibu, lakini wevi huvunja na kuiba. Bwana Yesu asifiwe. Usijiwekee hazina duniani, mahali ambapo kutu na nondo huharibu. Bwana Yesu asifiwe. Katika mstari huu nikaweka kichwa kinachosema kwamba vitu vyote tulivyo navyo Thamani yake. Bwana Yesu asifiwe. Yaani vitu vyote tulivyo navyo huisha thamani yake, hata kama bado vinaendelea kuishi, hata kama vinaendelea kudumu, hata kama unavyo sehemu nyingine wameweka kwenye majumba ya ukumbusho ili visipotee, lakini thamani yake haipo tena. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio jamani? Jamani, si wapendwa wanajua, wale wa zamani wanajua tulikuwa na ile nani inaitwa nini, player, si ndio eh? Sijui inaitwa nini pale, inazunguka inazunguka hapo. Walikuwa watu walionaye tuliwaona ni watu wa thamani, lakini walikuwa ni watu ambao tuliona ni watu matajiri sana. Lakini imefika mahali ile player ukiitafuta, labda uende kwenye nyimbo za ukumbusho kama walikumbuka kuweka, mimi sijui. Labda uende kwa wale watu wa zamani wakwambia, unaona hii hapa, hii ndio tulikuwa tunatumia kipindi kile tukivaa nguo namna fulani, ndio muziki tuliokuwa tunacheza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo hatutamki tena mambo ya player, tunatamka mambo ya sabufa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunatumia zile kaseti na kanda zile zilikuwa zinawekwa, unabonyeza hivi kama ni kutepu, unaweka kakanda fulani unabonyeza, ukibonyeza unaweka hapo ina tepu, alafu baadaye unakuja kusikiliza, unaweka vizuri kwenye redio yako. Lakini ukiuliza leo zile redio za kaseti ziko wapi? Hazipo. Hata kama zipo zimebaki nyumbani kama maonyesho. Na hata kama zimebaki nyumbani kama maonyesho, bado pia hazina thamani tena. Kwa sababu leo ukitafuta zile nani za kaseti zile hautazipata popote. Bwana Yesu asifiwe. Sasa hivi tumezitumia zile kwa ajili ya kulindia mboga kule bustani, ile ikipulizwa pulizwa na upepo, wanyama ndege wanakimbia. Si ndio jamani? Kwa nini? Kila kitu tulicho nacho inafika mahali inaisha thamani yake. Na kwa sababu inaisha thamani yake, lazima tuangalie inapoisha thamani yake, je, tunapojiwekea hazina hapa duniani, je, bado itabaki kuwa na thamani? Bwana atusaidie sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nikawa naangalia vitu vya zamani, hata michezo ya zamani haipo tena, imebaki kama historia. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa naongea na kabila fulani, nikamwambia nitoe tu mfano kabila ya Masai. Ukiangalia huko tunakokwenda, yaani huko tunakokwenda, makabila mengine tuache tuongee tu ambayo imetuzunguka katika wilaya yetu. Huko tunakokwenda hata Wamasai wataimba Kimasai, lakini hata michezo ya Kimasai hawatacheza tena, bali wameshaiga step za mambo mengine. Hata kama ninaimba kimila, utakuta muziki ninaocheza haulingani na ile wimbo ninaoimba kimila. Kwa nini? Thamani ya vitu vinapotea katika dunia hii. Bwana Yesu asifiwe. Vinafika mahali hata mavazi tuliyovaa, watu wengi wamevaa mavazi, ukiwauliza wazee wa zamani mavazi yao waliovaa, watakueleza sisi enzi zetu za ujana wetu kuna mavazi tuliokuwa tunavaa, lakini leo wapo vijana wanavaa mavazi tofauti na wazee wa zamani walivyokuwa vijana. Kwa nini? Kila kitu inaisha thamani yake. Vitu tulivyo navyo inafika mahali havina thamani tena. Na ndio maana Yesu Kristo anawaambia watu pale, anawaambia makutano, msijiwekee hazina duniani, maana katika kujiwekea hazina itafika mahali havina thamani. Huko zamani tulikuwa tunatumia shilingi 20 ilikuwa ni ya noti na ilikuwa ina thamani, kwamba ukishika ile shilingi 20 ni ya noti na thamani sana. Lakini muulize leo mtu, iko wapi ile 20 ya noti? Iko wapi ile 10 ya noti? Haipo. Sasa hivi tunaenda, ukiingia kwenye habari ya fedha, 50 ilikuwa inaonekana ni hela ya thamani, ilikuwa ni ya noti, lakini sasa hivi 500 imeshaanza kushuka nini? Thamani imeshawekwa kwenye silver. Kwa nini imewekwa kwenye silver? Kwamba ukisoma shilingi 1000 ukwambia fedha halali kwa malipo ya shilingi 1000, 500 haijaandikwa halali. Kwa hiyo kwamba ile ni mabaki ile ambayo unadumbukiza tu pale kwenye nani. Si ndio? Fedha halali, soma tu 1000 imeandikwaje? Alafu chukua 500 kama imeandikwa ile neno lililoandikwa kwenye elfu. Kwa nini? Kila siku hata fedha tulizonazo zinafika kuisha thamani yake. Lakini Biblia inatuambia kwamba jiwekee hazina mbinguni, mahali ambapo huko ni mahali ambapo hakutachakaa wala hakuna kitakachoharibika. Kwa nini? Mbinguni haipotezi thamani ya mtu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenyewe hawezi kupoteza thamani ya mtu, na ndio maana alikubali kufa kwa ajili ya dhambi zetu, na ile damu ya thamani iliyomwagika msalabani ilimtafuta mimi mwenye dhambi, na iliponipata bado mimi ni wa thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama adui anakutesa na ulevi, anakutesa na ubaya namna gani, lakini Mungu anapokutazama bado anaona thamani yako mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Tunawadharau hao walevi, tunaona wanazunguka huku wanapita, lakini mbele za Mungu bado wao ni wa thamani. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama ulevi umewapiga na kuwachakaza, lakini Mungu Lakini sisi tunaweza kuona hivi vitu havina thamani, havina maana. Na kama tunajua basi vitu vyetu vya thamani viko mbele za Mungu, ndio maana tunashtuliwa wapendwa, tunashtuliwa. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo anatushtua kwamba angalieni, mkiwekeza hapa, mkiweka hela benki, thamani yake inaisha. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Kama juzi niliweka fedha kwa ajili ya mwaka juzi niliweka fedha kwa ajili ya kununua bati. Kama niliweka bati ni 25,000. Thamani ya hela yangu ya 25,000 imepotea kwa sababu bati ni shilingi 30,000. Bwana Yesu asifiwe. Kama niliahidi kujenga nyumba, nilikuwa nimeahidi labda nitatoa bati 50 kwa ajili ya ujenzi wa kanisa mwaka jana. Leo ninaposema bati 50 sitatoa kwa ile thamani ya hela. Lazima hela ya thamani yangu itapanda kwa sababu ile siku niliyotamka na kukiri kwamba natoa bati 10, nilisema natoa bati 10 nikijua kwamba bati ni shilingi 25,000. Lakini leo nakuja kuambiwa toa bati 10, natoa kwa ile fedha niliyoahidi siku ile haina thamani tena. Natakiwa nitoe kwa thamani ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, tuna amani mpaka hapo? Kwa hiyo nataka kukwambia mtu wa Mungu, vitu tulivyo navyo thamani yake inapita. Na ukitaka kujua kwamba thamani yake inapita, muulize Ayubu. Kwa nini nakwambia muulize Ayubu? Biblia inatuambia kwamba katika Biblia ukisoma sura ile ya Ayubu, sura ile ya kwanza, ukisoma ile sura ya kwanza nzima, unaona jinsi ambavyo Biblia inasema Ayubu alibarikiwa na Mungu. Na kwa sababu alibarikiwa na Mungu, Biblia inasema kwamba kila watoto wake walipokuwa wakihudhuria mbele za Mungu, walipokuwa wakienda kwenye sherehe, naye alihudhuria mbele za Mungu kuwaweka watoto wake mikononi mwa Mungu. Lakini Biblia inasema Ayubu alipokuwa amekaa, ghafla analetewa taarifa kwamba wanyang'anyi wameingia, wametunyang'anya, wamebeba mifugo yote, wameua watu wote, mimi tu kutoa habari. Anakaa bado, Biblia inasema yule angali bado akinena, anakuja na mwingine anamwambia ile mali iliyopo mashamba na imetokea, kumeteketea, hakuna chochote. Huyu alipokuwa akinena, mwingine anakuja kumwambia wale watoto wako, upepo umevuma, umewaua watoto wako wote na wafanyakazi wote, mimi tu nimebaki kuja kutoa habari. Thamani ya utajiri wa Ayubu haukuonekana tena. Bwana Yesu asifiwe. Mali alizokuwa nazo Ayubu, kwa hiyo kati ya Ayubu aliyokuwa amebaki, walibaki watu wa kusimama tu kutoa ushuhuda kwamba Ayubu alikuwa na mifugo na mimi nilikuwa miongoni mwa wafugaji. Kwa hiyo waliuawa, tulikuwa wafugaji wachungi 10 na wote wamekufa, mimi tu. Kwa hiyo kila mmoja aliyeachwa kwenye familia ya Ayubu ili kuleta habari, aliachwa ili asimame kutangaza jinsi ambavyo adui ameacha, jinsi ambavyo Mungu alibariki Ayubu, hata kama sasa hana, lakini bado anaonekana kwamba wako watu wa kumsemea Ayubu kwamba alikuwa navyo. Sawa wapendwa? Yaani kwamba watu walioachiliwa pale waishi, walioleta taarifa, mimi tu nimebaki, mimi tu. Kwa hiyo inapofika watu waseme kwamba Ayubu hakuwa na kitu, yuko mtu wa kusema alikuwa naye. Anaposema Ayubu hakuwa na watoto, alikuwepo mtu wa kusema Ayubu alikuwa na watoto, na wale watoto walikuwa wameenda mahali fulani, upepo ukavuma ukaangusha ile nyumba, wakafa ndani. Kwa hiyo aliachwa watu wa kushuhudia kwamba kulikuwa na nini, kama jinsi na wewe ambavyo umeachwa ili uweze kushuhudia kwamba Mungu yupo na Mungu anaweza, hata kama hajakujibu kama unavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia Ayubu akasema mstari ule wa 21 sura ile ya kwanza. Kusoma tu yote, penda kusoma kwa sababu ni Jumapili, lakini hebu ukirudi nyumbani soma hicho kitabu cha Ayubu sura ile ya kwanza yote utaona. Lakini mimi nisome mstari ule wa 21. Hapa tunaona mfano mzuri ya kwamba vitu tulivyo navyo thamani yake inakwisha. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu 1:21. Biblia inasema akasema, mimi nilitoka tumboni mwa mama yangu niliuchi, nami nitarudi tena huko uchi vile vile. Bwana alitoa na Bwana ametoa, jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu anaonyesha kwamba kwa sababu mimi moyo wangu haukuwa katika vitu nilivyo navyo, moyo wangu nimeuweka mbele za Mungu. Kwa hiyo Mungu hata kama amevichukua vyote, hata Vitu vyake vina thamani mbele za Mungu, ndio maana akavua na mavazi yake akasema, mimi bado hata kubakiwa na hii mavazi niliyovaa bado haitoshi, maana sikuwa na kitu. Kwa nini? Alijua amewekeza kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Ayubu pia, nataka tuone tu vitu vyetu jinsi ambavyo havina thamani mbele za Mungu. Hata afya ulionayo leo unayoiringia iko saa, haina thamani yake. Utafika mahali unajiangalia na kioo unajiona una thamani. Unaona kwamba nilikuwa natembea vizuri, lakini aisee zamani wakati ule nilikuwa nikienda dakika 15 nafika. Hata afya mwili ulionayo na afya ulionayo inafika mahali inapoteza thamani. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema kwamba baada ya hapo Ayubu pia akapigwa kwa majipu, mwili wake ukawa haufai, mwili wake ukawa uko katika hali ya kujikuna. Ayubu amekaa kujikuna kwa kigae, amekaa kwenye majivu. Mke wake anamwambia Ayubu, mkufuru Mungu. Ayubu, achana na huyu Mungu. Hivi huyu Mungu angalia, amekupiga, ametunyang'anya mali, ametunyang'anya watoto, ametunyang'anya kila kitu, na bado anaingilia na afya. Achana na huyo Mungu. Ayubu akamjibu mke wake akamwambia, je, Mungu atupe mema tu au na mabaya? Je, tupokee tu mema, tusipokee na mengine? Hata haya tunayostahili kuyapokea bado yametoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bado yametoka kwa Mungu. Soma sura ile ya pili mstari ule wa 8 hadi wa 8 na kuendelea, anasema Biblia inasema, naye akashika kigae cha kujikunia akaketi majivuni. Ndipo mkewe akamwambia, je, wewe hata sasa washikamana na utimilifu wako? Umkufuru Mungu ukafe. Lakini yeye akamwambia, wewe wanena kama mmoja wa hao wanawake wapumbavu anenavyo. Je, tupate mema mkononi mwa Mungu nasi tusipate mabaya? Katika mambo haya yote Ayubu hakufanya dhambi kwa midomo yake. Bwana Yesu asifiwe. Nataka kuonyesha mpendwa mtu wa Mungu, hata kama utakapoweka hazina yako mbele za Mungu, hata kama adui atapiga kiasi gani, bado moyo wako utamtazama Mungu. Wangapi leo tunawatazama wachawi? Wangapi leo tunatazama siku fulani? Wangapi leo tunatazama mafrimaso? Wangapi leo anapofika mahali, nafikiri Ayubu alipokutana na haya magumu, watu walimwambiaje? Kama ingelikuwa Ayubu leo ndio tunayemsema, tungesema maneno mengi kwamba Ayubu alienda kwenye Freemason, Ayubu angalia mali yake imepigwa kwa sababu imerudi ilikotoka, kwa sababu mali yake haikuwa ni ya Mungu, haikutoka kwa Mungu. Lakini Ayubu alisimama mbele za Mungu. Hakutaka kusikia yale maneno ya watu, hakutaka kusikiliza mke wake. Alijua kwamba mimi hazina yangu, hata mwili ukichakaa, hazina yangu bado iko mbinguni. Na ndio maana akaimba akasema katika Zaburi, katika kitabu kile cha Ayubu kwamba najua mwili wangu utachakaa mavumbini, hata kama na mizizi yake imechakaa kwenye mchanga, lakini hata kwa harufu ya maji nitachipuka tena. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Alijua hazina yake mahali ilipo, ndipo na moyo wake utakapokuwapo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pia thamani ya vitu tulivyonavyo, nimesema kwamba vinatoweka kabisa, lakini tunapaswa kuwekeza kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Mwambie mwenzako, umewekeza wapi? Muulize tena, muulize umewekeza wapi? Wengine wamewekeza kwenye kikoba, si ndio? Wengi tunafikiri ngoja tu nivunje kikoba, si ndio wapendwa? Hebu punga mkono namna hii. Wengine wamewekeza kwenye kikoba bwana. Wanajua tu kwamba siku nikivunja kikoba lazima nitatoka. Siku nikivunja kikoba kuna kitu fulani nimeamua nitaweka. Na kimwenyekiti nani mtunza hazina mwenyekiti wa kale hiyo pesa inakuwaje? Si pressure ndio inapanda na sukari inashuka. Na kama sukari ni ya kushuka, pressure inafanyaje? Inapanda. Kama pressure ni ya kupanda, sukari inafanyaje? Unasumbua madaktari, oh sukari yangu imepanda. Si ndio? Kwa nini? Nini eti? Nafikiri ni ile nani? Kuna mtu aliniumiza sana tokea ile siku. Hapo hapo ndipo ilipoanza nini? Pressure. Hapo ndo sukari ikaanza kushuka. Sasa hivi bei ya sukari inapanda, ya kwako inashuka. Mungu atusaidie sana. Napenda kuonyesha mtu wa Mungu, kama umeweka vitu vyako, umewekeza kwa Mungu, hapo ndipo hata mtu apige Nitaendelea kusonga mbele. Bwana Yesu asifiwe. Hata kama wamechukua, Ayubu anasema Bwana ametoa na Bwana ametoa. Kama yeye alinipa akaona ina thamani, leo hii amechukua ameona bado kuna thamani. Maadamu amenipa kuishi, bado mbele zake nitakwenda. Bwana Yesu asifiwe. Bado ndani yake ninaishi, ndani yake ninakwenda na kuwa na uhai wangu. Kwa nini? Wekeza kwa Bwana. Isikusumbue watu wanakuita Freemason, isikusumbue watu wamechukua mali yao, ambia wewe ndio unajua, mimi najua ya kwamba Bwana ametoa, ametoa na Bwana. Maneno tunasemaga tu kwenye nini? Kwenye msiba eh? Tena tunaandika kwenye nani, sijui ni nini ile ya marehemu. Alafu tunaandika hapo Bwana, wewe una uhakika ni yeye ametoa? Si unajua tu uhakika eh? Lakini tunamkumbuka nani? Tunakumbuka Ayubu alisemaje? Si ndio? Kwamba Ayubu anaonyesha hivi Mungu alivyonipa, bado ana uwezo wa kuvichukua, bado ana uwezo wa kunirudishia. Lakini bado Ayubu kwa sababu aliwekeza kwa Mungu, Biblia inasema huko mbinguni nondo na kutu havitaharibu. Huko hakuna nondo, hakuna wezi, hakuna kutu. Na kama hakuna kitu kutu wala hakuna wezi, basi thamani yangu bado inadumu mbinguni. Bwana Yesu asifiwe. Thamani ya sadaka yangu niliyotoa, hata kama ni 1000, nimetoa mbele za Mungu na nimetoa kwa uaminifu. Hata kama duniani thamani ya 1000 haina thamani tena ile 1000, lakini mbele za Mungu bado ile 1000 ina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Sadaka yako uliyotoa mbele za Mungu kwa uaminifu, kwa moyo wa kupenda, bado ina thamani mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana napenda kuambiaga, jitahidini sana kuweka hata alama kanisani. Fika mahali kufika, ambia Mungu, najua ya kwamba ni 1 2 3, lakini hebu katika hili kumbuka. Kumbuka rehema zako. Hebu nikumbuke tena, maana sijui tena nifanye nini. Kumbuka basi mama, kama wewe Mungu nikumbuke. Bwana Yesu asifiwe. Hayo maombi hayahitaji kufunga. Hayahitaji kupanda mlimani kufunga siku 21. Unasimama wapi? Mungu kumbuka. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Endelea na shughuli zako. Ikifika kesho unaambia Mungu, lakini kumbuka. Kumbuka kwako kwamba thamani ya kitu chochote haipungui. Nimewekeza kwa wanadamu, nimewekeza kwa watu, nimewekeza maeneo mbalimbali, lakini thamani ya vile nilivyowekeza imepotea. Kwa hiyo kama imepotea, najua thamani yangu na vyote nilivyoweka kwako bado vina thamani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kama hujui, soma katika kitabu cha Ayubu 42. Penda tulisimame sana katika kitabu cha Ayubu, maana tunaona mfano mzuri sana wa Ayubu. Katika mstari wa kwanza hadi ule wa 40 na wa 38 tunaona jinsi ambavyo Ayubu amekutana na marafiki. Marafiki wamemvunja moyo, marafiki wanamkatisha tamaa, marafiki wanamwambia hakika wewe mkufuru Mungu, marafiki wanamwambia wewe umetenda dhambi, ni dhambi ndio imekupiga. Ndivyo ilivyo na sisi leo tunapopita katika mambo magumu, wako watu wanaonena maneno magumu kwa ajili yetu. Wako watu wanaonena maneno mabaya kwa ajili yetu. Inafika mahali utamani hata kutoka nje. Kwa nini? Watu wananena. Ayubu alifika mahali anajikuna kwa vigae, lakini watu wanamwambia wewe achana bana, usidanganye hapa. Wewe umepigwa na Mungu Bwana. Huo ni mkono wa Mungu. Lakini Ayubu anasema nami najua ya kuwa mtetezi mmoja akanitetea. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu alifika mahali anawasikiliza watu, lakini anambia usitudanganye Bwana. Anainuka rafiki wa kwanza anamsema asubuhi mpaka jioni. Kesho kunakucha mwingine anamsema sura nzima, anatamka habari za kumvunja moyo. Lakini Ayubu anasema nachojua mteteaji wangu yu hai. Mstari Ayubu sura ile ya 42 mstari wa 10 na kuendelea anasema, kisha Bwana akaugeuza uteka wa Ayubu hapo alipowaombea rafiki zake. Bwana naye akampa Ayubu mara ngapi jamani? Kuliko hayo. Ukisoma huku chini anasema wale akawapa na watoto wa kike na wa kiume, na katika mji ule watoto wa Ayubu walikuwa ni wazuri kuliko watoto wa ule mji. Lakini jua watoto wake waliuawa, watoto wake mali yake iliibiwa, mashamba yaliteketea, lakini kwa sababu aliwekeza kwa Mungu, Biblia inamwambia alimpa mara mbili zaidi, lakini kuliko mwanzo. Kwa hiyo kama vitu vile vilikuwa vingeisha, angeendelea kuwa navyo Ayubu, hata kama visingepotea bado vingeisha thamani. Lakini kwa sababu Ayubu aliwekeza kwa Mungu, bado Mungu Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema Mungu ni wa faida. Yaani Mungu anatoa na zaidi na riba kuliko ile unayofanyaje? Yaani kwa Mungu kuna riba eh? Sawa jamani? Akasema ambaye maskini amemkopesha nani? Amemkopesha Mungu. Na kama umemkopesha Mungu, jua unaporudisha, Mungu anaporudisha anarudisha mara mbili. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Ayubu kwa sababu alijua namna ya kuwekeza kwa Mungu, na Ayubu alipowekeza kwa Mungu ndipo hapo alipopata mara mbili ya vile vilivyopotea. Ayubu alipata mara mbili na alipata watoto zaidi ya wale aliokuwa nao. Adui alipata mali zaidi, lakini kwa nini? Aliendelea kuwaombea adui zake. Aliendelea kuwaombea rafiki zake. Je, nikuulize mpendwa, unapopita katika mapito, wale waliosimama kwa ajili ya kukupiga unawaombea au unawalaani? Tunawaambia Mungu na uwaue, wavunjevunje na miguu, yani wasiwamalize, waangamize kabisa. Sawa. Wabaki. Mwimbaji akasema ombea adui yako aishi siku nyingi, ili unapobarikiwa aone. Huyo huyo aliyesema hauwezi asimame hiyo mdomo aseme unaweza. Akifa nani atajua? Kwa wewe unafikiri hawa watu wote kila mmoja mmoja aliyeachwa kwenye familia ya Ayubu, unafikiri wote wangefa, nani angetoa taarifa? Nani angewa ushuhuda kwa Ayubu? Lazima wabaki ili waweze kutangaza yale ambayo Mungu amekutendea. Waseme Ayubu alikuwa hivi, akapigwa namna hii, alipopigwa kwa sura hii, lakini Mungu akaja akafanya tena zaidi. Kwa hiyo tulipokuwepo watu wanasema aisee, Mungu amembariki Ayubu. Ambia Ayubu zamani alikuwa hivi, lakini hicho unachokiona kwa Ayubu ni mara mbili ya vile alivyokuwa navyo. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwekeza kwa Mungu, Mungu anakupa mara mbili zaidi. Wekeza kwa Mungu katika kazi ulionayo. Unapowekeza kwa Mungu katika kazi ulionayo, Mungu atasimama na kukulipa mara mbili ya kile ulichonacho. Utakapowekeza kwa Mungu kwa habari ya mashamba, bado Mungu atasimama na kukutetea. Hata kama mvua zitakoma, bado Mungu atasimama na kukutetea. Kwa nini? Mwambie Mungu, lakini unajua mimi nilikuwa mwaminifu tu mbele zako. Unajua hata mwaka jana wakati tumevuna magunia mengi, unajua nilitoa kwako. Sasa usiponipa mimi nakosa ya kukutolea. Tuna ujasiri wa kwenda mbele za Mungu kwa namna hiyo. Kwambia Mungu, mvua hazinyeshi sawa. Na kwa sababu mvua hazinyeshi, unakumbusha tu Mungu, sasa mimi nasogeaje mbele zako kwa ajili ya kuja kukutolea? Kwa sababu mwaka jana ulivyonibariki nilikuja kukutolea. Mwaka huu nasogeaje, nitakujaje mbele zako maana mimi ni mkulima. Mungu, mwaka huu nitakujaje mbele zako kama mfanyabiashara kwa sababu biashara yangu haiendi sawa. Na wakati ule uliponibariki nilikuja mbele zako na niliposimama mbele zako nilitoa kwa furaha, lakini sasa naendaje mbele zako wakati hujanibariki? Ninakuja na nini? Bwana Yesu atusaidie sana. Bwana Yesu atusaidie sana. Hebu mtu wa Mungu, angalia katika maisha Mungu aliyokupa, katika uzima Mungu aliyokupa, katika uhai Mungu aliyokupa, anachokitaka kwako ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akasema moyo wako ulipo. Mwambie mwenzako, hebu muangalie mwenzako, mwambie moyo wako ulipo. Mwambie tena moyo wako ulipo ndipo na hazina yako ilipo. Sawa eh? Yaani kwa lugha nyepesi, Biblia anasema hazina yako ilipo. Kwa hiyo moyo unatembea ukitafuta hazina ilipo. Sawa eh? Yaani moyo si uko hapa, lakini nimeweka wapi? Kwa hiyo moyo inanitafuta Sabina pale ambapo nimepeleka hazina yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ninapotakiwa kuitafuta moyo, sitakiwi kuitafuta moyo mahali nilipo, hata kama niko ibadani. Sitakiwi kuitafuta moyo wangu ibadani. Wala mtu asihangaike kutafuta moyo wangu ibadani. Tafuta pale ambapo nimeweka hazina. Ndio maana ukisikia kwamba ng'ombe wamekufa, kwa sababu huko ndiko palipo na moyo, ndio maana inapata shida, ndio maana ya pressure hizi. Sawa eh? Kwa nini pressure inapanda kwenye ukiona kwamba kuna jambo kubwa limefanyika? Ni moyo umefuata huko hazina yako ilipo jamani. Bwana Yesu asifiwe. Kama mimi nimewekeza mali yangu yote iko labda kwenye biashara, biashara inapopigwa lazima pressure ipande na sukari ishuke, kwa sababu moyo ndio huko. Si unajua pressure inapambana na moyo, sukari inapambana na nini? Na moyo. Yaani kinachopigwa ni moyo. Kwa nini? Huko ndiko iliko moyo.
Presha ilipoanza. Kwa nini? Yule mtoto, moyo wa yule mzazi ulikuwa kwenye yule. Yaani tokea mume wangu alipokufa, hapo ndipo nilipoanza magonjwa yalipoanza kuninyemelea. Hapo ndipo yani sikupata tena amani, na hapo ndo nikakuwa na vidonda vya tumbo, ndo hapo nimeenda kupima pressure. Ndio maana naambia mtu anapopewa taarifa yoyote ya msiba, anapoambiwa kuna msiba na naye anaanguka anazimia. Pressure inapanda, anakimbizwa hospitalini. Moyo uko wapi? Moyo unaenda kufuata ile hazina ilipo. Sasa nikuulize mtu wa Mungu, ndio maana mtu ukisikia amefukuzwa kazi, nasikia aya, pressure imepanda, hataishi muda mrefu. Zile fedha ambazo ulikuwa unazitegemea zote zimechukuliwa. Sasa pesa zote zile za kustaafu, Kwa nini? Uliambiwa kwamba kumbe tulivyofuatilia ulivyokuwa kazini kuna muda ambao ulifanya kazi na hela ukala huko, kwa hiyo tumezikata kulipia fidia. Unasikia yule mtu moyo wake unainama, yule mtu anaanza kukonda, yule mtu anaanza kupata shida. Tatizo ni nini? Imeguswa kitu ambacho kuna pameguswa mahali ambapo kuna nini? Kuna moyo. Wapendwa watu wa Mungu, hebu tuwekeze hazina zetu kwa Mungu, ili basi tunapokutana na jambo lolote lilogumu, hata kama yale ambayo tulikuwa nayo yamepita katika wakati mgumu, bado mioyo yetu isimame sawasawa mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hivi leo tunakutana na watu wanayeuana. Mtu anamuua mke wake. Kwa nini? Amesikia mke wake anatembea siku na fulani, kwa sababu moyo wake ulikuwa pale kwa ule mke. Ni heri nikamuue na mimi, si ndio jamani? Kwa nini? Watu leo mioyo yao haiko kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama mioyo ingekuwa kwa Mungu, haijalishi kwamba amenisaliti, haijalishi kwamba mama amenisaliti, haijalishi kwamba mume amenisaliti, kwa sababu amenisaliti na moyo wangu uko kwa Mungu, shauri yake atavuna alicho kipanda. Lakini leo tunasikia nani wa Kristo, sio watu ambao hawajamjua Mungu. Unajua kabisa yule anaitwa Paulo amejiua, ameua, amejiua. Tulikuwa tunasikia tu ni vijana, ni wa baba na wa mama, lakini sasa hivi hata wanafunzi wako chuoni. Mzazi unajua mwanafunzi wako yuko chuoni anasoma, kumbe mtoto wako amejiunga na magrupu, amekutana na mtu amemsaliti, anampiga mwingine risasi naye anajipiga risasi, anamchoma mwingine kisu naye anajichoma kisu. Kwa nini? Moyo umeenda, yaani hazina imefuata, moyo umefuata hazina, kwa sababu amewekeza mahali pale na sasa amefika mahali amesalitiwa. Ni heri nife. Nani amekudanganya? Ayubu alisema tu nimetoka tumboni, yaani Bwana Mungu, hata hili vazi ungeniacha tu uchi, bado mimi bado tu ni sawa sawa, maana mimi sina kitu. Wapendwa watu wa Mungu, tujitahidi kuwekeza mbele za Mungu, lakini katika kuwekeza kwetu mbele za Mungu, Biblia inaangalia ni uaminifu wetu mbele zake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kumalizia, fungua pamoja nami Wakorintho wa kwanza, Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza hadi wa pili. Wakorintho wa kwanza sura ile ya 4 mstari wa kwanza na wa pili anasema, mtu na atuhesabu hivi kuwa tu watumishi wa Kristo na mawakili wa siri za Mungu. Hapo tena inayohitajiwa katika mawakili, ndipo mtu aonekane kuwa mwaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Mtu aonekane kuwa mwaminifu katika vyote Mungu alivyokupa, ni wewe kuwa mwaminifu katika kuachilia mbele zake. Katika chochote hicho kidogo Mungu alichokupa, usitake kufanya kwa sababu unafanya sawa sawa na mwingine. Hicho hicho Mungu alichokupa, Mungu anataka tu uaminifu wako. Biblia ikasema sio kwamba Mungu ana njaa. Sawa eh? Yaani Mungu hataki sadaka yako, anachotaka ni uaminifu wako mbele zake. Sadaka toa na anaangalia na anaona jinsi ulivyotoa, na ikiletwa huku inabadilika inakuwa kama itakavyokuwa, inapita katika maeneo mbalimbali na zingine tunazila kwa namna hiyo, lakini Mungu anachoangalia kwako ni uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wewe baki kusema wai sitaki hiyo sadaka maana naenda kuwapa tu wainjilisti wale. Inakula kwako, ila tunakula na utapigwa hivyo hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu utapigwa hivyo hivyo kwamba kwa sababu kutoa kwa uaminifu umesema wainjilisti wanaenda kula, sisi tutakula na afya tutapata, lakini na wewe utapigwa hivyo hivyo. Kwa nini? Hujatoa kwa uaminifu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe toa kwa uaminifu, nile tukipata kitabu, tukipata afya, tuking'ara, tukipendeza, utukufu ni kwa nani? Na kama utukufu ni kwa Mungu, wewe nakusumbua nini? Si Wako. Haangalii umetoaje, haangalii wingi wa ulichokitoa, haangalii una nini, anaangalia ehe. Muulize Anania na Safira. Bwana Yesu asifiwe. Soma tu Matendo ya Mitume 5 mstari ule wa kwanza na kuendelea. Anania na Safira walikuwa watu wote wanatoa vitu shirika. Anania alipotoa shamba, alijua kwamba akitoa shamba, ile shamba anayetoa, kwa sababu alikuwa anajua thamani ya shamba, aliona kwamba nimetoa kitu ambacho hakina thamani mbele za Mungu. Kwa sababu nimetoa kitu ambacho hakina thamani mbele za Mungu, hainisumbui. Alipoingiza kwenye mnada namna hiyo, Biblia inasema kwamba mnada ukapigwa, thamani ya kiwanja kikasimama juu. Kiwanja kikaenda kikasimamiwa, dalali alikuwa ni Roho Mtakatifu. Dalali akasimama kwenye kile kiwanja, kiwanja kikanunuliwa kwa mabilioni na mabilioni. Ayubu anasema ni ile kiwanja mimi nilikuwa najua 500,000, kwa sababu nimesamanisha kiwanja na 500,000, mama fulani tupeleke hivyo hivyo mbele za Mungu, tupeleke hii kwa Petro. Biblia inasema akapeleka mbele. Petro anauliza, aisee, vipi Anania? Aisee, tunamshukuru Mungu, tumebarikiwa sana. Mungu ametupa na tumetoa kwa moyo na tumeuza kile kiwanja chetu. Bwana Mungu amesimama, tumemwona Bwana. Yaani tumemwona Bwana. Kwa hiyo ameambiwa, ni shilingi ngapi? Ni shilingi kadhaa. Kile kiwanja nilicho, akamwambia ndio. Mungu anamwambia, nani Petro anamwambia, aisee, Anania, kwa nini umepatana kumdanganya Roho Mtakatifu? Bwana Yesu asifiwe. Kwamba nani Anania ameleta kwa Petro, lakini Petro anamwambia umemdanganya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo utaleta sadaka na mwinjilisti nikakuombea, lakini jua kwamba kama umeleta kinyume umemdanganya Roho Mtakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Leo tunawaambia watu, jamani, leteni fungu la 10. Tunaleta mbele za Mungu, saa nyingine hatuleti basi. Mungu ametubariki kwenye mashamba, tunaposema tulete mazao ya mashambani, hatuleti basi, tunaleta debe moja. Na mimi napokea pia Mungu nakushukuru kwa ajili ya mavuno haya. Ubariki mashambani, bariki kazi ya mikono yako. Unapofika hapa Bwana anaangaza haya. Yaani nisee, yaani mmepatana kumdanganya Roho Mtakatifu. Mmemwona mwinjilisti hapo mkajua maana mimi hata sijui umelima eka ngapi. Na sijui hata shamba lako liko Ng'aru au liko Rukiu. Mungu anasimama katika kila sehemu tunayotoa. Na anaposimama anachotaka ni uaminifu wetu mbele za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna jambo asilolijua. Haijalishi amekupa kwa thamani kiasi gani au amekupa kilicho kiasi gani, lakini Anania anasogea mbele za Mungu, analeta kwa furaha, analeta na watu wanamuona analeta vizuri, lakini anambia Anania, kwa nini umepatana na mke? Biblia inasema Anania akaanguka akafa. Wale watu wamebeba Anania, unajua kuna mlango na kuna huu, sio? Ndio hivyo eti kwenye ilivyokuwepo. Kwa hiyo mke wa Anania amekaa pale mlangoni, mlango umerudishiwa, anajua Anania amekaa anazungumza, ameachilia ile sadaka mbele za Mungu. Kwa hiyo anaombewa apate baraka ili na mimi niingie nitoe baraka. Ghafla Anania anatolewa na mlango ule, mke wake anaingia na mlango mwingine. Tayari Anania ni marehemu, lakini Safira anaingia na anasema si unajua wanawake na kujitengenezea vizuri na kanga. Yeye mtumishi wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe. Wanawake ni waongo. Hiyo unataka kujua wakijaga na mtumishi aliyo utasikia anaenda nataka mwinjilisti, hebu ondoka, nataka nimweleze mtumishi mambo yangu eti. Kwa sababu mtumishi amjua atamdanganya. Unajua imepanda imeshuka. Hey, kumbe mwinjilisti anajua huyu mama ndio mkorofi kwenye ndoa yake. Lakini kwa sababu amemweleza mtumishi peke yake, mwinjilisti, mwinjilisti tunaomba usiwepo. Tunaomba uondoke, maana sinakufahamu. Si ndio wapendwa? Kwa hiyo Anania nani Safira anakuja na anajitengenezea ndio mtumishi wa Bwana. Yaani Mungu ni mwema sana. Mpendwa, hebu niambie kiasi cha kiwanja ulichokiuza ni kipi? Ambia, yaani Mungu ni mwema sana. Niki hapa. Anaambia, je, mmepatana wote? Angalia miguu iliyopeleka mume wako. Hiyo hapo naye inakuja kukuchukua, akaanguka akafa. Leo hii tumekufa. Vitu vingi vimekufa katika maisha yetu kwa sababu tumemdanganya Mungu. Vitu vingi vimekufa kwenye biashara, vitu vingi vimekufa maofisini, vitu vingi vimekufa kwenye ndoa, vitu vingi vimekufa kwenye mashamba. Leo hii unalima mbolea unaweka, lakini hakuna kitu. Na bahati nzuri na mbolea ruzuku imekuja, na mbolea ruzuku utaweka. Tatizo haliko kwenye mbolea, tatizo haliko kwenye ardhi, tatizo miguu iliyomchukua Anania hiyo hapo bado inarudi na Pata mishahara tunaweka kwenye mifuko iliyofanyaje? Iliyotoboka, kwa maana kwamba haifanyi chochote. Utakao utaona kwani hawa si wanafanya kazi? Wanafanya kazi. Kwani si wanapokea mshahara mkubwa? Mfuko umetoboka. Tatizo sio mshahara wanapokea, tatizo ni mfuko. Wanavaa nguo lakini hawaoni joto. Mungu atusaidie. Mungu atupe neema ya kusimama mbele zake. Ana tunapoachilia sadaka zetu na mavuno yetu, tunaposimama kuwa mawakili waaminifu mbele za Mungu, tunapotoka tuondoke na baraka. Anania alipoleta ile sadaka alitaka aondoke na baraka, lakini Anania ameleta sadaka, lakini tulipokuwa KCMC tulikuwa tunaambiwa kuna milango miwili ya KCMC. Kuna mlango mmoja wa kuingilia, lakini kuna milango miwili ya kutokea. Kwa nini? Una uwezo ukaja wewe ni mzima ukatokea mlango wa mauti. Sawa? Yaani kuna mlango mmoja wa kuingilia, lakini kuna milango miwili ya kufanyaje? Ya kutoka. Kuna mlango kwamba nimeingia kuja kutibiwa nitatoka nikiwa mzima. Lakini kuna mlango ambao nikiingia nimekuja nimekuwa marehemu, sitatolewa. Mwili wa marehemu hautolewi na ule mlango alokuja nao. Kuna mlango ambao anatolewa na ingizwa mochwari. Sawa? Kwa hiyo tulipofika tu tukaambiwa hapo mmekuja kuna milango hii ya kutokea. Sawa? Yaani unaingia na mmoja lakini kutoka kwa vyovyote unaweza kutokea wowote katika mlango wa kutokea umetokaje? Kwa hiyo Anania amekuja na mlango mmoja, kama angefanya vema angerudi na ule mlango, kwa sababu hakufanya vema kuna mlango wa kubebea marehemu eti. Mungu atusaidie. Leo hii Mungu yuko mahali hapa kwa ajili ya kuangalia na kutukagua jinsi ambavyo tunamtolea kwa uaminifu. Na kuna mlango ambao uko wazi kwa ajili yangu na wewe. Na kama kuna mlango wa kuingilia na wa kutokea, hebu tuangalie tunapokuja mbele za Mungu tunatoka na mlango gani? Tunatoka kama Anania kuwa marehemu au tunatoka tukiwa na furaha na baraka? Mwenye majibu ni wewe peke yako. Funga macho yako. Hebu nenda mbele za Mungu. Bwana anakujua kuliko tunavyokujua. Bwana anakujua kuliko mke wako na mume wako anavyokujua. Bwana anakujua kuliko wazazi wanavyokujua. Bwana anakujua kuliko ndugu wanavyokujua. Bwana anakujua kuliko bosi wako, na yuko mahali hapa kwa ajili ya kuachilia rehema, kwa ajili ya kukuinua tena uanze pamoja naye. Ninajua ya kwamba yawezekana kuna vitu vimekufa katika maisha yetu kwa jinsi ambavyo hatukuwa waaminifu mbele za Mungu, lakini Bwana bado ameachilia rehema na neema kwa ajili yetu. Laiti kama tungalikuwa tunatoa katika kipindi kile, yawezekana tungekwisha kufa, lakini bado Mungu anatupenda. Hebu sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Wewe ni wa rehema na wewe ni wa huruma. Ee Bwana, yawezekana ninapokuja mbele zako, unaponitazama siko sawasawa na kile ninachokitoa.
Yako. Lakini mwambie Mungu yale ambayo unaona ndani yako unapaswa kumwambia. Lakini pia mwambie Mungu yale ambayo unapaswa kumkumbusha naye kwamba Mungu, kumbuka basi, hata kama hukujibu kama ninavyoomba, kumbuka basi rehema zako kwa ajili ya hiki na hiki. Hebu mwambie Mungu akumbuke. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakushukuru kwa sababu wewe ni mwema. Tunajiweka mikononi mwako e Bwana. Ni kweli kabisa mioyo yetu imefuata hazina zetu, na ndio maana hata leo tunaugua magonjwa yasiyojulikana, tunaugua magonjwa yasiyotibika, kwa sababu e Bwana tulisahau kuwekeza kwako, tukawekeza kwa vitu mbalimbali, tukawekeza kwenye biashara, tukawekeza kwenye kazi, tukawekeza hata kwa watoto, tukawekeza hata kwenye familia, tukawekeza kwa wake zetu, tukawekeza kwa waume zetu. Bwana, na ndio maana palipotokea uharibifu mioyo yetu ilishindwa kuvumilia kwako. Mungu, tunaomba rehema zako kwa upya tena, utuimarishe na kututia nguvu tuweze kusimama sawasawa mbele zako katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Bwana, tunajiweka mikononi mwako. Mungu, kumbuka hata kwa ajili ya watoto wako. Wako wengine Bwana wanajua ya kwamba yako mengi walioachilia nyumbani mwako. Bwana, ukawakumbuke tena. Kumbuka sadaka zao, kumbuka na nafsi zao na mioyo yao, jinsi ambavyo waliachilia kwako e Bwana. Na sasa e Mungu, simama kwa ajili ya kuwatetea kama vile ulivyosimama na kumrejeshea Ayubu zaidi e Bwana. Hivyo simama na kurejesha juu ya watoto wako e Bwana, maana wewe ni Mungu uliye hai, ni Mungu utunzaye, ni Mungu uponyaye. Umesema wewe uraruae ndio wewe peke yako mwenye uwezo wa kushona. Wewe unayepiga e Bwana, ni wewe peke yako mwenye uwezo wa kuganga tena majeraha. Simama tena e Bwana kwa ajili ya kuganga majeraha ya watoto wako. Simama tena e Bwana kwa ajili ya kuponya katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa kuwa wewe ni mwema. Sifa ni zako na heshima ni zako na utukufu ni wako Bwana. Najua hatustahili, najua tusingalikuwa hai, lakini kwa sababu ya neema yako, kwa sababu ya huruma zako, hata leo bado tunasimama. Kwa sababu ya upendo wako, kwa sababu ya thamani yetu mbele zako, ndio maana hata sasa tunaishi, nasi tunakutukuza na kulibariki jina lako. Sifa ni zako na heshima ni zako. Amen.
Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu unajumuishwa kule, unakuwa sasa mshiriki na mfuatiliaji wa kudumu. Amen. Asante. Una subscribe, unagonga kale kakengele, alafu una